Ajenda hii hasa specific segment maalum ya upande ya awadi ya mazingira, jambo hili ni kubwa na tuna kila sababu ya kukuunga mkono kwa nguvu zote, kwa sababu sisi jambo hili unachagiza swala zima la mazingira ndani ya nchi yetu. Binafsi nilikuwa nafuatilia hapa kwa ufupi, nafahamu Likuda ulikuja ofisini pale na nikakwambia kwamba ikiwezekana waone baadhi ya watu, andika barua kwa katibu mkuu, na tena nikakupa mpaka majina ya taasisi, nenda kawaone CRDB, NMB na wengineo. Sijajua kwamba bahati mbaya hapa sijaona flyer yoyote, inawezekana ulifanya juhudi hiyo, lakini kwa sababu mara yako ya kwanza inawezekana watu wana question mark nyingi. Lakini hii maana yake unatoa reference point watu waige kutoka na hapa kwamba umeamua kulifanya jambo hili kama jambo muhimu ambalo ukiunga juhudi ya serikali katika upande wa mazingira. Na mimi nasema hili jambo ni kubwa na ni jambo muhimu. Niwaombe Watanzania wote, wakati taasisi mbalimbali zinajidamaisha jinsi gani watafanya ajenda ya kuhamasisha mazingira, naomba tushirikiane nao kwa nguvu zote. Nakumbuka mnamo tarehe 6 kulikuwa zawadi ya kimazingira ilitoka pale Kibaha kwa mikoa mbalimbali, ambao mkoa wa Iringa ulipewa gari maalum kwa ajili ya usafi, lakini mkoa wa Mbeya ulikuwa mkoa wa pili. Na maana leo mlikuwa nashuhudia katika vyombo vya habari Daktari Tulia Ackson pale akionyesha tuzo aliyopata ya swala zima la usafi wa mazingira. Kwa hiyo unaona kwamba haya mambo lengo lake kubwa kwa ujumla wake ni kutoa hamasa na hasa kwa wadau na wananchi katika ajenda ya utunzaji wa mazingira. Na wewe Likuda, nimefurahi kwa sababu wewe hukuamua kufanya, umeamua katika upande wa kutoa awadi peke yake. Hili jambo ni jambo kubwa, ni jambo zuri, na hasa kwa sasa hivi tunapoelekea katika upande hasa changamoto hizi za kimazingira. Kwa vile mkutano huu una wadau wengi na wengine inawezekana wasijue kwa nini madhara ya mazingira ni kuna kitu gani leo hii tunaimba mazingira, ama kwa nini nchi mbalimbali duniani, ama kwa nini Umoja wa Mataifa umefanya swala la mazingira kuwa ni swala la msingi sana. Ndugu zangu, eleweni kwamba mazingira haya bila kuyatunza, manake sisi binadamu tutakuwa hatarini. Ndio maana vitabu mbalimbali vyote vya dini zote zimezungumzia swala zima la utunzaji wa mazingira. Lakini leo hii tunaona changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Tumeshuhudia nchini mwetu na hasa swala zima la mafuriko hivi karibuni yaliyotokea na uharibifu wa miundombinu, zote ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini wakati mwingine siku za nyuma tulishuhudia kiangazi kikubwa, watu wanakosa hata swala zima la kulima chakula ama mifugo inakosa maji, kote kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ukienda kule Zanzibar utakuta kina cha maji kinapanda. Ukienda Pemba, kisiwa cha Pemba kinalika na maji, kiwango cha maji kinapanda. Yote ni athari ya mazingira. Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua kampeni ya nishati safi ya kupikia, yote kutokana na madhara. Kwa mfano, nchini mwetu takriban watu 32,000 kila mwaka wanapoteza maisha kutokana na kutumia nishati chafu ya kupikia. Ndio maana kuona jambo hilo, Daktari Samia Suluhu Hassan aliamua kuja na ile ajenda kubwa ya nishati safi ya kupikia ambayo alitoa maelekezo sisi ambao tunamsaidia kazi. Mnakumbuka tulitoa GN namba 1970 ya mwaka ya tarehe 24 mwezi wa pili mwezi Machi 2023, ambayo ilikuwa inalenga kwamba taasisi za umma ziweze kutumia nishati safi ya kupikia. Yote ni mambo ya mazingira. Tumeshuhudia Mheshimiwa Rais tulipokuwa katika mkutano wa COP28 kule Dubai alipozindua ajenda hii ya Afrika ya nishati safi ya kupikia, na vile tarehe 14 tulikuwa kule Paris, Ufaransa, swala zima la nishati safi ya kupikia kufanya resource mobilization, kutafuta fedha kusaidia swala zima la bara la Afrika wananchi waweze kuhama kutoka katika matumizi ya kuni na mkaa, ambao takriban kaya milioni 800 barani Afrika inatumia nishati chafu ya kupikia. Kwa hiyo ajenda hii yote ya kimazingira tunaona jinsi gani ina muhimu sana, na hasa Watanzania kuona tunaungana na jumuiya ya kimataifa katika upande wa mazingira. Na ndio maana leo hii taasisi yetu ya NEMC inapohangaika kuhakikisha inafanya enforcement ya sheria katika viwanda vinaofanya uchafuzi katika maeneo mbalimbali, na kuna viwanda vingine vinafanya vizuri. Kwa hiyo mchanganyiko huo wote na upande na manufaa makubwa, tuna kila sababu wale ambao wanafanya vizuri kuweza kuwa recognized, kutambulika. Na hii award ambayo imeandishwa hapa Ni moja ya jambo hilo kubwa ambalo litaleta hamasa sana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo sasa Bwana Likuda umeleta jambo kubwa zuri, na hii special day ya tarehe 1 nadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Tena itakuwa inachagiza siku ya kwenda kilele cha siku ya mazingira. Kwa mfano mwaka huu tumeamua kuanza na wiki ya mazingira. Kumbukeni juzi nilikuwa kule Katavi, Mpimbwe, nimeenda kuzindua hii wiki ya mazingira kule Mpimbwe katika milima ya Liamba ya Mfipa. Na kumbukeni na jana wiki ya mazingira inaendelea katika kongamano, leo usafi nchi nzima, kesho kutwa swala zima la uzinduzi wa maonyesho ya mazingira, taasisi za mazingira pale Jakaya Kikwete, na tarehe 5 itakuwa ni kilele. Kwa hiyo haya yanachangia katika kuleta hamasa na uelewa, kwa sababu changamoto kubwa tuliyokuwa nayo hivi sasa ni binadamu ama Watanzania kuwa na uelewa wa kutosha katika upande wa mazingira. Katika hili litasaidia sana, na hasa Bwana Likuda nikupongeze na niwaombe wadau mbalimbali tumuunge mkono Bwana Likuda, na sio Likuda, Go Plant, kwa sababu inawezekana ukimwangalia Likuda ukimwona kile kitambi unasema huyu kitambi hichi kina mashaka kweli. Hapana, tusaidie taasisi yake ambayo inafanya kazi kubwa katika upande wa mazingira. Tukifanya hivi tutaweza kuisaidia nchi, kwa sababu kama kila mwaka tarehe 1 itakuwa na awadi kama hizi, alafu tarehe 6 siku ya kilele, tarehe 5 siku ya kilele kule kunakuwa na zile awadi za kijumla katika ofisi ya makamu wa rais, itachagiza sana swala zima la kuwafanya watu wawe na hamasa kuona kwamba ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu. Na bahati nzuri mwaka huu sasa watu wataridhika sana, na hasa wadau wetu wa maendeleo na hasa ambao wamejitolea kushughulika na swala la mazingira. Hizi awadi kila zinapotolewa kwa ujumla wake zitaleta hamasa kubwa ndani ya nchi yetu, na mwisho wa siku kuhakikisha mazingira yanakuwa salama katika nchi yetu. Niwapongeze wadau wote na hasa hapa Dodoma mmekuwa mstari wa mbele, na mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambao DC wetu wa hapa Dodoma. Nimefurahi sana leo hii. Leo hii mmefunga. Nimeona nilikuwa nafuatilia ule mkutano wa Dodoma hapa zaidi, na nadhani watu 1000 walikuwa wanafanya usafi pale Dodoma. Mmetisha sana, hongereni sana sana. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Dodoma ni sehemu sahihi sana katika upande wa utunzaji wa mazingira. Ndio maana hata ndugu yangu Likuda anatoka Dodoma vile vile. Baada ya kusema haya sasa niwaombe sote tuwe tayari katika ajenda ya kusikiliza tuzo zitakazotolewa, ambalo naamini inawezekana wengine watazipata tuzo wakiwa humu ndani. Sijajua tuzo hizo kategori zake ni zipi, lakini naamini wengine watapata tuzo hizo kutoka humu ndani. Italeta hamasa kwa ajili ya kusonga nchi yetu katika upande wa mazingira. Nikiwa waziri mwenye dhamana na upande wa mazingira, Bwana Likuda, nikuhakikishie tutakupa support zote, kwa sababu una add value, unaongeza thamani katika upande wa wiki ya mazingira ndani ya Tanzania, na ninaamini tukio la mwakani litakuwa zuri zaidi ya hili. Ninaamini tukio la na mwakani, Mungu akijalia, inshallah, wewe ukiomba watu, mimi nitakupa special recommendation kwa watu unaenda kuomba kwamba wachangie tukio hili. Lengo ni kwamba tukio hili liwe zuri zaidi. Na hili likiwa zuri, manake tarehe 1 linakuwa zuri, alafu tarehe 5 zile zawadi za jumla zilizotolewa na ofisi ya makamu wa rais, tutawafanya watu wote nchini waone mazingira imepewa kipaumbele ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho sio kwa muhimu, kwa vile hapa nimesikia wimbo umeimba, lakini mwapendelea sana kina mama. Niwapongeze sana kina mama wa Dodoma, na niwapongeze wakina mama na Samia, mmekuwa wa mfano sana ndani ya nchi yetu hii. Imani yetu kubwa kwamba mtaendelea kuchagiza ajenda zote za maendeleo na hususan upande wa mazingira, ambao naamini sasa hivi ndio ajenda kubwa ya kidunia ambayo kila mtu anaona kwamba tuna kila sababu kushughulika na swala zima la mazingira. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki awadi hizi, bariki siku ya mazingira, na mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kushiriki zoezi la utoaji wa tuzo za mazingira mwaka 2024 ambazo wadau wetu balozi wa mazingira chini ya GoPlant ambao wanafanya tukio katika mwaka huu. Asante.